Asanteni sana ndugu zetu wasikilizaji wa Swahili Villa Online TV kutoka hapa Washington DC. Mimi ni Abubakar Shatri aka Mswahili fulani kutoka South Carolina nchini Marekani. Labda Dokta, tuambie tuna breaking news leo kutoka nchini Tanzania. Kama tulivyoletewa habari, kuna breaking news kwamba Mheshimiwa Membe
Okay, asante sana. Hizi ni habari nzuri sana. Yule ajulikanaye kama mnogeshaji, aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania kwa kipindi kirefu zaidi ya miaka 10 katika utawala au uongozi wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, Benard Membe amekaribishwa katika chama cha upinzani ACT Wazalendo. Habari hizi tumezipata hivi punde tu, so muda mrefu sana, kutoka kwa viongozi wa chama cha ACT mkoani Lindi, ambao mkutano huo ulikuwa ukiongozwa au uamuzi huo wa kuingia kwa Mheshimiwa Benard Membe umeongozwa na alikuwa mwenyekiti au niseme tu mwenyekiti wa ACT Wazalendo katika kutoka mkoa wa Lindi. Wamemkaribisha rasmi siku hii ya leo. Mwenyekiti huyu anajulikana kwa jina la ngoja nilisome hapa, Isihaka Rashid Mchinjita. Huyu ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Lindi na vile vile ni mjumbe wa kamati kuu, akishirikiana vile vile na Abdalla Saidi Mtalika, mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Kichama wa Selous, Alphonse Andrea Hitu, mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Mtwara, na mwisho huku ni Mrisho Halfani Swagala, mwenyekiti wa mkoa wa Pwani. Hawa ni viongozi ambao wameshiriki katika kikao hicho ambacho wametangaza rasmi siku hii ya leo. Wamempokea Benard Membe kutoka Chama cha Mapinduzi na kuingia chama cha ACT Wazalendo Abdul Shatiri. Hapa ni Patrick Nigula kutoka katika jimbo la South Carolina, Columbia. Tunawaleteni breaking news hii ya Membe kuingia ACT Wazalendo. Na tutaona tu kama kwa kifupi tu nikumalizia Bwana Abdul Shatir ni kwamba Benard Membe sasa tunaona ataweza kunogesha uchaguzi huu wa Tanzania wa katika kiti cha urais mwaka 2020. Kwa jina sisi huku watu huku Marekani tunamuita mnogeshaji. Sasa mnogeshaji anaanza shughuli zake
kunogesha na Dr. Patrick Nigula kutoka na South Carolina Membe nafikiri alikuwa hajakolea ile, kasema bado hajakuwa na fursa ya kunogesha mpaka watu ajue jinsi kwamba walikuwa na mgesi tu chama gani atakwenda au wapi atakwenda, na nafikiri sasa hivi patanoga kwa ACT Wazalendo, kwa sababu ACT Wazalendo ni chama ambacho kichanga, ambacho ni chama ambacho kimeibuka, na vile vile kuibuka na Maalim Seif na Maalim Seif pale. Wewe unaonaje kwa ufupi sana ili tupate kumaliza breaking news yetu?
Mimi naona tu mnogeshaji atanogesha uchaguzi huu pamoja na Maalim Seif kule Zanzibar, na vile vile tutarajie Zitto Kabwe na wale wengine sita aliowataja na yeye wa saba, labda wanaweza kumfuata mnogeshaji Benard Membe kunogesha uchaguzi huu wa mwaka 2020, na tutatarajia mengi sana. Labda tutamtafuta naye aje katika Swahili TV Online aungane na sisi ambao tunakuleteni kwa ni wa kwanza kabisa kupata taarifa hizi kutoka huko mkoani Lindi. Asante sana Bwana Abdul Shatiri kutoka Washington DC.
Tunamshukuru sana Bwana Patrick Nigula kutoka all the way South Carolina, na sisi ni Swahili Villa Online TV kutoka Washington DC.
Asante sana.